Ubunifu wenu kwa kusema kwamba dakika ya 24 wataazimisha Yanga kutoshiriki katika hatua ya makundi kwa miaka 24. Una kipi cha kusema?
Ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, awajalie uzima, wafike Benjamin Mkapa waweze kulifanya ambalo wamelipanga.
Una nini cha kumwambia ndugu yako Ahmed Ally?
Mimi leo nakwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mechi ya Azam FC na Simba. Ni mwaliko ambao nimepewa na ndugu yangu Hashim Ibwe, amenipa na jezi, na mimi toka jana nimesema hatuwezi kuruhusu tajiri ambaye anawekeza hela nyingi kwenye mpira wa nchi hii anapata stress kwa sababu ya watu wachache. Leo ni siku ya tajiri wa mpira wa nchi hii ambaye amewekeza vya kutosha kwenye mpira wa nchi hii kupata raha. Kwa hiyo nitakwenda kuhakikisha na support tajiri apate raha. Basi.
Kwa hiyo sasa hivi tunaruhusiwa kusema labda Ally Kamwe, msemaji wa mabingwa mara 28, unbeaten 44.
Hapana, muda wa kupeana majina bado. Mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kumkanda yule bwana, bahati mbaya amechoropoka, lakini malengo makubwa sasa hivi ni tunacheza michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tukifika huko tukakaa tukazungumzana tukaanza kupeana majina, lakini after all mimi sioni mantiki ya mtu kuwa na jina wakati kazi yako ndio inabidi ikuzungumzie sana kuliko haya majina sio hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sioni mantiki yake.
Ndio, tumewazoea Young Africans katika msimu uliomalizika walivyokaa kileleni, safari mpaka mwisho wa ubingwa waliendelea kukaa kileleni. Sasa hivi mmekaa kileleni, wenyewe wanasema wengine kwa muda, lakini nyinyi ndo mnaweza kukifanya ambacho kama mlikifanya mwaka jana.
Msimu uliopita tulikaa kileleni muda mrefu sana na ikapelekea kuonekana ligi haina ushindani. Ndio maana msimu huu tunatoa nafasi, kina Mtibwa nao wanakuja, kuna nani nao wanakuja wanakaa pale wanashuka. Tumeweka pia watani wetu pale kwa muda wamekaa wameshuka, lakini niwahakikishie hii inatufanya tuone ligi na msisimko, tuone ligi na ushindani, kila mtu anaweza kafika kileleni. Lakini muda sio mrefu, maji na mafuta vitajitenga tu. Ni swala la muda. Maji na mafuta vitakaa mbali, mwenye nafasi yake atarudi na mtaona kasi ambayo tutakuwa nayo tukishakaa pale kileleni.
Kila la heri.
Asante.